Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, hivyo unafahamu siku ya leo Septemba 18 mwaka 2016, ngoma ya Salome kutoka kwa Diamond Platnumz featuring Rayvanny imefikisha miaka mitatu tangu iachiwe. Iliachiwa siku kama ya leo, mwezi kama wa leo, lakini miaka kidogo ndo tofauti. Iliachiwa mwaka 2016 na leo ni mwaka 2019, tarehe 18 mwezi Septemba mwaka 2019, ngoma hiyo inafikisha miaka mitatu. So ni happy birthday ya ngoma ya Salome kutoka kwa Diamond Platnumz featuring Rayvanny. Makofi kwao tafadhali. Salome ni ngoma fulani hivi ya kinyumbani nyumbani. Mimi moja kati ya mstari ambao naukumbuka na ulinikosha sana humo ndani ni baada ya Diamond Platnumz kusema usije baby ukanicharanga ukanichambua moyo ukawa kama karanga, ila mie baby kwenye msambwanda wasenda gengenge ni nganganga nganga. Ebane, ni moja kati ya mstari unaopatikana kwenye ngoma hiyo ya Salome kutoka kwa Diamond Platnumz featuring Rayvanny. Awe pia niambie mstari gani unaokumbuka na huo unakukosha kupita maelezo. Mimi ni huo ambao nimekutajia, usije baby ukanicharanga ukanichambua moyo kama karanga. As I told you before, Salome ni ngoma fulani vya kinyumbani nyumbani na imempa mafanikio makubwa sana Diamond Platnumz, and up to now imeangaliwa na zaidi ya watu milioni 30 duniani kote. So unaweza kuona moto wake sio nchi, na huenda baada ya miaka miwili mitatu hivi balaa lake litazidi kuwa balaa na nusu. Naomba nikujuze tu kwamba ngoma hii ameandika Diamond pamoja na Rayvanny, imeandikwa na Diamond pamoja na Rayvanny. Kuna mtu ambaye aliwasaidia kuandika. Ilikuwa mwaka 2016 kutoka kwenye ile ngoma ambayo ni original ya Saida Karoli. Ngoma ilikuwa inaitwa Maria Salome, ile ya Saida Karoli ilikuwa inaitwa Maria Salome. So hawa kidogo wakafanya modification na ngoma wakaita Salome, na biti akapiga Liza, ngoma ikawa ya Kinyamwezi kupita maelezo. Biti pamoja na mastering pamoja na kumix alifanya vyote Liza kutoka pale Wasafi Records Tanzania. Pia video ilishutiwa nchini Tanzania na director mmoja kutoka huko nchini Afrika Kusini, alikuwa anaitwa Niki, director Niki Odho kutoka nchini Afrika Kusini. Video ilishutiwa tarehe 10 ya mwezi April mwaka 2016 na tarehe 18 ngoma ikaachiwa. So baada ya siku 8 tu mzigo ukaachiwa. Ilishutiwa tarehe 10, wakakaa wakaiedit na tarehe 18 mzigo ukawa kwa hewa, chombo kikawa hewani. Hebu tuimbe kidogo ile happy birthday Salome, happy birthday Salome. Sio Salome mtu, sio kaanza kujipa sifa. Tunazungumzia Salome ngoma. Mstari gani unaokumbuka kwenye ngoma hiyo ya Salome na unakukosha sana leo hii tunaikumbuka ngoma hiyo? Niachie maoni yako hapo chini au nijuze kupitia comment yako. We comment chochote kile ambacho unajisikia hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mule ndani pia kama unakumbuka video vixen alikuwemo Hamisa Mobetto, mmoja kati ya wadada ambao kiukweli baada ya video ile alitrend sana mitandaoni na baadhi ya watu sasa wataalamu wa mambo wakaanza kudai kwamba bana Diamond Platnumz ndio hivyo anakwichi kwichi na Hamisa, lakini Diamond akawa anaruka ruka mpaka kibendi kikaja kikamumbua. Mficha maradhi kifo huja kumumbua. So kibendi akikaja kumumbua Diamond Platnumz baada ya Hamisa Mobetto kujaa ile di kubwa na kuzaa mtoto ambaye aliitwa D Jailan. Hamisa ndo alikuwa main video vixen katika video ile ya Salome na alifanya vizuri sana kama unavyoona, alitisha kupita maelezo. Pia walikuwepo ma video vixen wengine kama Tunda na wengine wengi tu kibao, ila Hamisa ndo alikuwa main na ndiye alikuwa na Diamond Platnumz. Yeye ndiye alikuwa chombo cha Diamond, chombo ya nguli huyo muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz ndani ya ile video. Na baada ya video Zari kidogo akapata mashaka, akaanza kumuuliza uliza Diamond, what's going on? Mbona baada ya tetesi umemshirikisha pia Hamisa kwenye video yako? Kuna nini kinaendelea au kuna kitu gani kinaendelea? Diamond akamwambia ni kazi tu baby. Mimi na Hamisa hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. Kumbe walikuwa na kwichi kwichi kisirisiri, sio? Na mwisho wa siku hakuna siri ya watu wawili hapa duniani, mambo ndo hivyo yakaharibika na kila kitu kikasauliwa kikawa hadharani. Moja kati ya video yangu nayoipenda sana Salome. Wewe niambie mstari gani unaokumbuka na unakosha sana humo ndani ya video hiyo ya Salome kutoka kwa Diamond Platnumz na Rayvanny na Vanny Boy. Niachie maoni yako hapo chini as I told you kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au Bende MIC, I mean Mike, ndiko nimesimama mtu mzima mwenye middle simba.
MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, kunifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.